Cheza saxophone kwenye Rumba Afrique. Ni bendi ambayo tumekuwa pamoja kwa miaka kama 4 hivi. Hapo awali ilikuwa inajulikana kama Orchestra Masika. Mwanzilishi wetu aliweza kwenda likizo na akatuacha. Sasa sisi tumebaki, ikabidi tubadilishe jina letu kwa kuwa sasa sisi ni Rumba Afrique. Mziki ni ule ule, watu ni wale wale. Kitu ambacho kimebadilika tu ni labda guitarist ule wetu ambaye watu walikuwa wamemzoea, ambaye alikuwa na asili ya Kihindi kwa jina Shamsha. Bandi yetu iko na jumuiya ya watu 10 wa kiasili tofauti. Kuna Mkongo, kuna Watanzania, kuna Uganda na kuna Wakenya.
Tunaka nano liboso ya kosala likambo monoyo bangaka nde makambo naye kobina naye kosepelisa nzoto bapakio nazali mwasi ya bato ya ngai kitoko reserve na molongani na ngai kafero sebi na kodecevoir ye te opesi ngai mbote ngai nalembi ekomi lisusu tobina na yo na miziki oke ngai naboya te oluki ngai makambo wana te jamais.
Madhumuni ya kucheza huu mziki wa rumba ni kujaribu kurudisha ule mziki wetu wa Kiafrika. Vijana wanapoteza mwelekeo. Huwezi kucheza jazi kama wenyewe huko wazungu. Nyanyue mziki wetu wa Kiafrika ambao ulikuwa umepotea. Nyimbo za zamani kuanzia ma 60 bado zinalia. Ule mziki wa kiasili wa Kiafrika kabisa ulikuwa unapotea. Sasa ndio tunajaribu kurudisha. Dharau mila ni mtumwa. Unataka kupiga reggae huwezi kupiga kama wa Jamaica. Kupiga jazz huwezi simama stage moja na George Benson pale.
Rumba Africa.
Rumba Afrique.
Rumba Afrique. Rumba Afrique.
Nawakaribisha Karen Oasis mje mtusikize na mtuone kwa Facebook, Twitter na YouTube.
Mortis. Penzi maua, oh neema, oh penzi upepo, sina neno mimi kwa kuwa najua huyo ni muzazi mwenzio. Penzi maua.